Could you be so cold as the winter wind when it breeze, yo? Just
Ndio, nakusikia.
Hivi unajua ni kwa nini Mr. Mbogo anakuwa mkorofi kiasi hichi? Sijawahi kumwambia mtu, lakini niko mara ya kwanza nakwambia wewe. Alikuta na binti yake na kunipiga ngumi.
Lakini Mr. Sam, si unajua kwamba yule binti ni mwanafunzi, eh? Lakini kwa nini wewe unajitakia matatizo?
Najua wewe ni rafiki yake wa karibu sana. Sina nia mbaya na binti yake.
Kwa nini unasema una nia mbaya na binti ya Mr. Davis wakati wewe uko naye? Si unamharibia masomo? Sasa mimi ninachokushauri, uende ukamfuate yule bwana ukamwambie mwenyewe. Mimi sina uwezo wa kwenda kumwambia yule kabisa. Okay.
Nenda kamuite. Mr. Mbogo. Have a seat. Okay. Oh, welcome, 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 Mr. Mbogo. Ah, Mr. Mbogo, how are you? Welcome, welcome. Please have a seat. Oh, Mzee Mbogo, I'm sorry for what happened. I'm sorry for what happened.
Samuel.
Oh, Mr. Mbogo. Please have a seat.
Look here, Samuel. Look here. I'm 50 years old.
Yes, I know.
Nimefanya kazi hapa zaidi ya miaka 20. Na nilitegemea nitafanya kazi hapa mpaka kufa kwangu. Sasa sikia. Laiti ungekuwa wewe ni chini yangu, ningekufukuza kazi siku ile iliyofanya ujinga wako.
Lakini kwa sababu wewe ni mkubwa na kwa sababu wewe ni boss wangu, mimi naacha kazi.
No, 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 please, please, Mr.
Nimekwisha andika barua kwa secretary, utakwenda kuchukua barua.
Mbogo, I'm sorry for what happened. Please, please.
Please.
I beg you. No, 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 huwezi kuacha kazi. I promise you.
Hivi umekuja kufanya kazi, umekuja kuharibu watoto wa watu?
Please. Nakuahidi, nakuahidi. I promise you.
What?
Kuanzia leo nitakaa mbali na Vanessa.
Better, better.
Nitamheshimu kama dada yangu, yeah.
So you want me to call what?
Kuanzia leo, oh, no, no, kuanzia leo nitakuwa mbali na no, no, kuanzia leo nitakaa mbali na Vanessa.
Are you my boss or my in-law?
Please, I promise you.
She's studying.
I know.
You know how much I pay?
Calm down, Mr. Mbogo.
What?
Calm down. Na nakuahidi kuanzia leo nitamheshimu kama dada yangu wa tumbo.
You promised me?
Nitakuahidi, yeah, I promise you, Mr. Mbogo, nitamheshimu kama dada yangu wa damu, please. Huwezi kuacha kazi, nakuomba.
Look here.
Nakuahidi kuanzia leo nitakuwa mbali na Vanessa.
Look here.
Please, Mr. Mbogo.
Look here. They used to call me Jungle Master here.
Oh.
Nimepiga marufuku ile jina la Jungle Master. Hujui kwa nini walikuwa wananiita Jungle Master?
Please, I'm sorry, Mr. Mbogo. I'm sorry for what happened. Please calm down.
Nitakuletea matatizo ya kutosha.
I promise you. I promise you, Mr. Mbogo. Please.
Then kama unataka kujua kwamba mimi ni Jungle Master, nikukute tena na Vanessa.
I promise you.
Better promised me. Na iwe last time.
Yeah, I promise you. Please, Mr. Mbogo.
She's my daughter.
Ah, Mr. Davis.
Umeanza kuwa muhuni, sio? Sina kuuliza mbona unijibu? Hivi unajua umeniharibia kazi? Unafahamu umeniharibia kazi? For what? For what? Now how can I face him? Alafu nimwiteje? Ni mkwe wangu ama ni bosi wangu? Vanessa, you have spoiled the good name of our family. Umenikera na kuniudhi kuliko unavyofikiri. Sitaki hata kukuona machoni kwangu.
That's enough, Davis. Can't you see the girl is in pain? Umesema yote uliyotaka kusema. Now leave her alone.
Naomba utambue kwamba nilimpoteza mama yangu na baba yangu nilionaye sitaki kumpoteza. Please, naomba tusahau yaliyopita na kila mmoja aendelee na maisha yake kama ilivyokuwa mwanzo.
Ah, Vanessa umechelewa. No, umechelewa Vanessa. I can't leave you. Nimekuzoea sana Vanessa, nimekuzoea, yes. Na ni lazima Mr. Mbogo atambue ukweli kwamba nakupenda. Yes, huo ndo ukweli. Kwa nini unanidanganya? So you want to leave me, eh? Umesahau uliniambia kwamba chochote kitachotokea tutakuwa pamoja. Kwa nini unataka kuuchezea moyo wangu? Eh? Lazima unijibu Vanessa.
No, Sam. Niligundua nakupenda toka siku ya kwanza nilipokuona pale ofisini. And your image is still in my heart. Lakini haya mapenzi tunafanya si sahihi. Wewe ni bosi wa babangu, please try to understand.
Ah, no. Ni lazima Mr. Mbogo atambue kwamba mimi ni mkwewe na hakuna cha ubosi hapa. Please.
No, Sam.
Vanessa, ni lazima kila mtu atambue kwamba tunapendana. Nataka bibi ajue, nataka Mr. Mbogo ajue, nataka familia yangu yote ijue kwamba nakupenda. Yes. Na huo ndio ukweli, nakupenda sana Vanessa.
No, Sam.
Vanessa, kila kinachotokea kina mazumuni yake na hata mimi kupigwa ni mwanzo tu wa kila mtu afahamu kwamba sisi ni wapenzi. Mungu ndo ametuunganisha na hakuna kitu kinachoweza kututenganisha mimi na wewe. Please believe me, Vanessa. I love you so much.
Dad. Dad.
What?
I'm sorry. I promise it won't happen again. Please, forgive me for what happened.
It's okay. Mami, see you.
I need to talk to you.
Mami, I'm late bana.
No, nimesema nataka kuongea na wewe. I'm 70 years old. Na nashukuru Mungu. Afya yangu ni nzuri tu, umenilea vizuri. Si haba. Sina yale maradhi ya kizee, sijui kisukari, sijui pressure. Lakini sasa naona huko tunakokwenda magonjwa haya nataka unitie wewe.
Kwa nini?
Najua wewe familia yako ni ndogo sana. Ni mtoto wako mmoja na mimi mama yako. Usishindane na wakati. Hebu mwache huyu mtoto awe huru. Kwani akiwa ni bosi wako hawezi kuoa nao.
Unataka kusema Vanessa nataka kuolewa?
Ah, mimi sijasema hayo kwa kweli, sikuwa na maana hiyo.
Mama, ninakupenda na kukuheshimu sana. Lakini hili swala unapotaka kulipeleka sio. Achana nalo.
Kama unaniheshimu basi achana naye. Hebu mwache huyu mtoto awe huru. Usiniudhi tafadhali, umesikia?
Wakati wake haujafika. Wakati wake ukifika atakuwa huru, lakini sio sasa mama. Hayo mambo ya uchumba sijui nini atakuja baadaye.
Yaani wewe unataka kunitia mapresha tu. Nimekwambia hivi, achana naye. He!
I'm sorry to say this. Baba alikufa miaka 10 iliyopita. Nafikiri imefika miaka 10 sasa. Kwa nini ukuolewa tena?
Una wazimu wewe.
Mimi sina wazimu. Lakini ni ukweli usiofichika kwamba ungeolewa tena kila mtu angecheka. Kizee hiki kinaolewa nini tena? Wakati wako ulikuwa umepita. Na yeye wakati wake haujafika. Vanessa wakati wake ukifika hayo yatakuja.
Wewe usiongelee mambo ya wakati umepita, wakati haukupita. Wanaojua wakati umepita ni sisi wanawake, sio wewe.
Shikamoo bibi.
Mpigie simu mtu wako aje. Nataka kuongea naye sasa hivi.
Mwenyewe.
No, bibi yupo. Kama nipiga tu nikupigie simu maybe.
Mpo ametoka.
No, she's here. And she's coming soon. Bibi.
Ah, shikamoo bibi.
What is your intention to my granddaughter?
Ah, bibi, we are just friends.
Liar. I'm not blind. I can see you are in love. There is love between you. Lakini sikiliza. Kama nia yako ni kumchezea mjukuu wangu na sio kumpenda na kisha umuoe, ninakuahidi nitakunyonga kwa mikono yangu mwenyewe mpaka ufe. Kwanza hata nikifungwa nitakosa nini mimi? Eh?
Nishakula chumvi nyingi mimi, sina la kukosa. Okay, you can go back to your work and have a nice day. Kwanza ndugu yangu hujatambulishwa rasmi. Mzee Mbogo akija hapa atakumiminia marisasi wewe, alafu itakuwa mwisho. Hivi huyu mtu wako kabila gani? Eh? Kabila gani huyu? Mtu anajua kabisa anaitwa kwa bibi yake, lakini hata kushika kale kadengerua hata cha Gerathoni.
Siku moja niliwahi kuota ndoto. Lakini sikuelewa maana ya ndoto yangu. Niliota kuwa niko kwenye lori kubwa lina watu wengi na lilikuwa linakimbia sana na kuyumba. Nikapiga kelele kumwomba dereva nishushe. Na nilipomuuliza bibi kuhusu ndoto yangu, akaniambia kwamba kuyumba ni misukosuko ya dunia na kushuka ni kushindwa kupambana. Lakini mimi naona bibi alikosea. Mimi nafikiri kushuka ni kuachana na maisha mabaya na kuanza maisha mapya na mazuri. Sam, kwangu umekuwa kama mwokozi. Unajua watu wanakuja na kuondoka katika maisha yetu bila sisi wenyewe kujua. Mamangu alivyoondoka, maisha yangu yalibadilika sana. Na wewe umekuja, maisha yangu yamebadilika. Sam, tangu nimekuwa na wewe maisha yangu yamekuwa yenye furaha. Na sikuchoki na kuona mpya kila siku. Naongea na wewe karibuni masaa 6 kwa siku. Thanks for being mine.
Uliniambia kwamba ungependa kuendelea na masomo yako mpaka upate masters. Bado una mawazo hayo au umebadilisha?
Napenda, ila nilikuwa nataka kufanya kazi kwanza.
Ufanye kazi kwanza? Kwa nini ufanye kazi kwanza?
Baba, ni muda mrefu sana umekuwa ukinisaidia. Nafikiri kwa sasa nahitaji kujitegemea.
Vanessa, hivi unakumbuka kwamba uliniambia nikutafutie chuo kizuri nje ya nchi? Piga kelele hapa, baba nitafutie chuo kizuri nje ya nchi, baba nitafutie chuo kizuri nje ya nchi. Sina kuuliza? Umekuwa bubu eh? My God. Vanessa, tayari una tatizo. Mapenzi yameshaingia katika kichwa chako. Kwa hiyo usikii kitu chochote sasa, wala hamu ya kusoma huna tena. Lakini nataka nikwambie leo kama baba yako mzazi kwamba wakati wake bado. Kila kitu kina wakati na kila kitu kina majira hapa duniani.
Wakati wa mapenzi wewe bado. Kupenda ama mapenzi ni jukumu zito kuliko yote duniani. Angalia utachanganyikiwa.
Dia.
Yeah.
Jana nilikuwa na maongezi na Mr. Mbogo. Nakiri tuna wakati mgumu sana.
Sitaki hata kusikia. Maana mimi mwenyewe jana nilikuwa na kitimoto.
Vanessa, wewe unafikiriaje? Unahisi tunaweza tukawa pamoja kweli?
Ni ngumu sana. I think you're wasting our time.
Yeah. So what do you think?
I don't know. Sam, mbona umeinuka ghafla? What is wrong? Sam. Sam. Sam, mbona sikuelewi?
Come here, baby. Look at the mirror. What amazing.
Yeah, we go together, but I don't think we can make it.
No, Vanessa. We have to be patient. Hakuna kitachoweza kushindikana kama mimi na wewe tukiwa na msimamo mmoja. Hakuna kitu kinaweza kututenganisha. Mimi na wewe ndo tutakuwa na maamuzi ya mwisho. Believe me, Vanessa.
Hmm?
Vipi? Za huko?
Nzuri tu.
Mzima kabisa.
Yeah.
Vanessa,
Yeah?
take a look on this.
Wow. It's beautiful. Is it mine?
Yeah, it's yours.
Thank you. Thank you.
Lakini umegundua nini katika kidani hiki?
Mimi naona ni kama moyo uliopasuka katikati. Kwa nini?
Yeah, huo ni moyo uliopasuka katikati na hii inamaanisha kipande hiki utabaki nacho wewe na hiki kitabaki nacho mimi.
Jamani.
Kesho nitakuchukulia mwingine kama huu.
But why, my love? While I have this.
Huu utauhifadhi na kama itatokea nikifa na ukapata mtu mwingine kama mimi, utampatia mkufu huo na kumpa maelekezo kama niliyokupa mimi.
Sam, don't you ever say that, okay? Unajua kumpata mtu special sio kitu rahisi. Anyway, nishakupata wewe special, kwa hiyo I don't need anybody.
Come here.
What? Hivi dia, kabla tujaondoka uliniambia kwamba hali ilifikia pabaya sana kuhusu uhusiano wetu, lakini haukunifafanulia kwa nini unahisi kuna ugumu.
Yeah, hali ilikuwa mbaya sana. Unajua Mr. Mbogo alifikia hatua ya kuwasilisha barua ya kuacha kazi kwa sababu ya mahusiano.
What? My dad? Mbona hukuniambia kama oh my God.
Come on, calm down, calm down.
Mbona hukuniambia kama hali ilifikia kiasi hicho?
Yeah, hali ilifikia pabaya sana. Mr. Mbogo aliwasilisha barua ya kuacha kazi na mi nahisi ilikuwa ni mbinu tu ya kutaka kutuonyesha kwamba amechukia sana na kutuweza kutuweka mbali, na kikubwa ambacho mi nafikiri alikuwa anataka kuvunja tu mahusiano yetu, na mi nahisi ni vitu vya kawaida, atasamehe tu baadaye. You know, sweetie, unajua katika maisha siku zote mti wenye matunda mengi na mazuri ndo unaopigwa mawe zaidi, na ukizingatia siku zinavyozidi kwenda, penzi letu ndo linachanua kadri siku zinavyozidi kusogea. So mi naamini vikwazo vitakuwa ni vingi sana kati yetu. Kikubwa ambacho nafikiria, we have to be strong. Believe me, Vanessa. Mbona unywi?
Sina tamu ya kunywa.
Unatoka wapi?
Good evening, Dad.
Umetoka wapi?
Kwa rafiki yangu Msasani.
Kwa rafiki yako Msasani? Umetoka wapi?
Kwa rafiki yangu Msasani.
Hebu njoo. Unajua unasahau kwamba mimi ni baba yako na kujua tangu uko mchanga. Unasahau iko kitu. Na kufahamu vizuri. Huna tabia ya kutoka humu ndani wewe kabla mimi sijakupa ruksa ama kabla hujaaga. Unatoka wapi?
Ni kweli kabisa baba, nilikuwa kwa rafiki yangu Msasani.
Rafiki yako Msasani wa wapi? Bado unaendelea na Samuel, si ndio? Na huko ndiko ulikotoka. Correct me if I'm wrong. Sikia nikwambie mwanangu. Zamani na mimi nilikuwa mdogo kama wewe. Sikuzaliwa tu hivi mkubwa. Nilikuwa mdogo kama wewe. Lakini nilipokuwa mdogo kabisa, nilikuwa nikiwaona wazazi wangu ndio watu wananipenda kuliko mtu yoyote. Na hata nikiwa nao nilikuwa naona kama vile hakuna hatari itakayoninyemelea. Lakini nilipoanza kuonja ladha ya maisha ya duniani, nikaona kama wananibanabana. Wakinikataza naona kama nuksi.
Unamaanisha nini baba? Mbona sikuelewi?
Huwezi kuelewa Vanessa. Sasa hivi huwezi kuelewa. Utaelewa wapi? Hivi ni kwa nini mnazi ukipandwa hauwezi kutoa nazi siku hiyo hiyo? Kwa nini?
Kwa sababu unakuwa hujakomaa na hauwezi kujitengenezea chakula chake wenyewe.
Correct. Lakini ukweli ni kwamba hauwezi kutoa nazi kwa sababu unataka time. Wakati wake wa kutoa nazi haujafika. Na ndivyo kila siku nakumbuka marehemu babangu alikuwa ananikumbusha. Ananiambia sikukatazi, lakini nakukumbusha kwamba wakati wako sasa haujafika. Hii dunia hii na barabara zake unazotaka kuzianzia, wakati wake haujafika. Na mimi leo nakwambia kama mwanangu, wakati wako haujafika. Wewe ni mwanafunzi wa chuo bado. Subiri wakati wako ufike. Narudia tena, wakati wako haujafika.
Kweli. Bila shaka ulikuwa na Samuel. Vipi weekend yenu ilikuwa nzuri? Ndiyo bwana.
Grandma, sijisikii vizuri, ngoja nikapumzike.
Hali ilifikia pabaya sana. Mr. Mbogo aliwasilisha barua kuacha kazi, na mimi nahisi ilikuwa ni mbinu tu ya kutaka kutuonyesha kwamba amechukia sana kutuweza kutuweka mbali, na kikubwa ambacho ninafikiri alikuwa anataka kuvunja tu mahusiano yetu, na mimi nahisi ni vitu vya kawaida, atasamehe tu baadaye.
Oh my God. What can I do now? Please, God help me. Help me, God.
Correct. Lakini ukweli ni kwamba hauwezi kutoa nazi kwa sababu unataka time. Wakati wake wa kutoa nazi haujafika. Na ndivyo kila siku nakumbuka marehemu babangu alikuwa ananikumbusha. Ananiambia sikukatazi, lakini nakukumbusha kwamba wakati wako sasa haujafika. Hii dunia hii na barabara zako unazozianzia, wakati wake haujafika. Na mimi leo nakwambia kama mwanangu, wakati wako haujafika. Wewe ni mwanafunzi wa chuo. Subiri wakati wako ufike. Narudia tena, wakati wako haujafika.
Yes. Daddy.
Good morning.
Good morning, Dad.
Zamani ulikuwa unanipa jeuri sana mbele za watu. Nikisimama na kukuintroduce wewe kama binti yangu, nilikuwa navimba kichwa sana. Unajua kwa nini?
Hapana.
Maendeleo yako ya shule. Ulikuwa unafanya vizuri sana chuoni. Lakini sijui wazimu gani umekukumba, umefeli sana this time. Hebu jaribu kuangalia hii ripoti yako. Kague vizuri. Angalia jinsi ambavyo umefeli. Alafu niambie mimi nikiwa kama babako nitakuwa najisikiaje? It's shame. Tuonane mchana.
What is happening to me? Why it's have to be me every day? What am I going to do?
Hello Vanessa.
Hello, Samuel.
Yes, how are you?
I'm fine. Samuel, tafadhali naomba kukuona, nina jambo muhimu sana.
Oh, okay, vizuri. Imekuwa kitu kizuri sana maana hata mimi nilikuwa nataka kuonana na wewe but nina kikao muhimu sana ofisini asubuhi hii. Kwa nini sio wakati wa lunch? Unaonaje?
Samuel, ningependa tuonane mapema zaidi. Kwa nini usifanye tu mara baada ya kikao?
Okay. Nitajitahidi kufanya hivyo. But uko sawa Vanessa?
Yeah, somehow.
Uko sawa sawa kabisa?
Yeah.
Okay, bye. See you.
Bye.
Vanessa, mbona toka jana na leo nakuona hauko katika hali nzuri? Vipi? Mmegombana na Samuel?
Hapana bibi.
Unajua Vanessa, mimi na wewe tumekuwa pamoja kwa muda mrefu sana. Na unapokuwa na matatizo anayekutatulia ni mimi. Lakini sasa mjukuu wangu, naona kama kuna kitu unataka kunificha. Kwa nini?
Bibi, kwa kweli najiona nakaribia kuchanganyikiwa na najiona niko njia panda kifikra.
Kwa nini?
Siku zote nimeishi katika familia hii kwa raha sana, lakini toka nilivyoingia kimapenzi na Samuel naona kila kitu kinabadilika sana bibi.
Vanessa, mimi nilikuahidi kwamba nitakusaidia kuondoa matatizo yako yote. Lakini sasa kwa nini unaendelea kuwa hivi? Hebu tuliza akili yako. Wewe endelea na maisha yako.
Bibi, lakini najua katika hili baba alikuwa tayari kuacha kazi.
Na hauoni kama ninaiweka familia katika hatari ya kuigawa?
Kwa kweli katika hilo kweli uko kwenye dilema. Lakini hebu kwanza tuliza akili yako. Unajua tatizo linapoanza linakuwa kubwa kama hivi. Lakini jinsi muda unavyokwenda linakuwa dogo, linapungua. Mimi nina imani kabisa siku moja mtakuwa pamoja. Maisha ni safari ndefu lakini nzuri sana. Lakini hakuna anayejua kesho kutatokea nini.
Sawa bibi.
Ah, sweetheart. Ah, sweet.
Sam,
Sema kidogo, najua nimetoka kikaoni na haraka haraka nina kikao huko.
Sam, kuna kitu nimekuambia.
Unajua nishatayarisha kila kitu mpaka mambo yashakuwa tayari, nishapata mpaka mshenga na wazazi nishawaambia kila kitu, mambo yako vizuri kabisa.
Sam, hebu kuwa serious. Si nimekuambia kuna kitu nataka kukwambia?
Okay, nina emergency meeting, nafikiri wananisubiri na haraka sana, nitakupigia. Okay.
Sam.
Yeah, vipi mzee, umekionaje kikao Mr. Maranya?
Kwa kweli kikao kimekwenda vizuri na wametuonyesha vizuri, na mambo ambayo yaliamuliwa pale ni mazuri kabisa.
Kweli?
Nafikiri mwaka wa fedha ambao unaokuja, ofisi yetu itakuwa kubwa sana.
Ya, kiukweli unajua kitu ambacho najaribu kuwaambia wafanyakazi, tunachotakiwa kukifanya ni put more effort katika kazi.
Yeah.
Naamini mwakani tuta improve sana. Sasa najua wewe ni rafiki yangu wa muda mrefu sana na tumefanya kazi kwa ushirikiano. Mtu mmoja ambaye tumekuwa na nguvu sana katika kazi pamoja ni wewe.
Ni kweli.
Sasa kuna kitu muhimu sana katika maisha yangu nataka unisaidie, na kama utanitekelezea ipasavyo, naamini utakuwa umeingia katika historia ya maisha yangu.
Kama kitu gani Mr. Samuel?
Unajua nimetoka kuongea na wazazi wangu muda si mrefu, na nimejaribu kuongea nao kwa kirefu kirefu sana. Nimewaeleza kila pointi na wameahidi kunisaidia katika kila kitu changu, na sapoti ambayo wameitoa ni nzuri, nimefurahi kiukweli.
Yeah.
Wameonyesha nia ya kunisaidia kabisa katika ndoa yangu.
Mr. Samuel, sijapata pointi bado. Yaani una maana gani? Hebu niweke wazi kidogo.
Ya, unajua ukweli ni kwamba nataka kupeleka posa kwa kina Vanessa, na ili akimaliza masomo yake ndoa.
Wow, hilo ni wazo zuri. Lakini mimi sijaona msaada unahitajika sehemu gani au wapi.
Unajua, nafikiri familia unaifahamu vizuri na mzee mwenyewe unamfahamu, mzee wake namaanisha. Nataka uwe mshenga wangu.
Hilo ni wazo zuri.
Kweli
Nadhani naweza nikakusaidia kwa hilo.
kweli.
Ni kweli kabisa.
Ah, nashukuru sana.
We kijana wangu bwana.
Nitashukuru sana mzee nani, nitashukuru sana kweli.
Usihofu kabisa bwana.
Unajua kati ya watu ambao wamekuwa waaminifu sana katika kazi yangu pale ofisini tangu nimechukua kile cheo, yaani wewe umekuwa ni mtu mmoja wa karibu sana na mimi, na tumekuwa tukifanya kazi kwa ushirikiano sana. Naamini utanisaidia sana.
Wakati wowote ule nitakusaidia.
Nafikiri unafahamu yule mzee ni mkorofi sana, na kiukweli kabisa mzee Maranya, kama asingekuwa baba wa Vanessa ningeshamfukuza kazi.
Yeah. Hilo usifanye kabisa kijana wangu.
Yule mzee mkorofi sana.
Unajua yule bwana Mr. Mbogo, yeye ndo kama kioo pale mbele.
Eti anajiita Jango Master. Oh, karibu. Unakunywa nini? Maji, soda, juisi?
No thanks, I'm okay.
Unajua nimeshatafuta hadi mshenga. Unaona mambo kwa moto.
Sam, Unajua kwa kipindi kirefu sana nimekuwa mwanafunzi wa mfano chuoni.
Yeah, najua uko vizuri upstairs. Wewe huoni hilo litakuwa ni jambo zuri sana kwako, ukizingatia na mimi katika umri huu ni bosi ofisini.
Lakini kwa kipindi hichi ambacho nimekuwa na wewe, naona maendeleo yangu yanashuka kila siku.
Una maana gani? Katika kipindi chote ambacho mimi nimekuwa na wewe, maendeleo yangu ndio yamekuwa mazuri na napata faraja kila siku katika maisha yangu. Na wewe unaniambia vitu kama hivyo, sikuelewi.
Hata mimi Sam, nakuona wewe ni mwanaume muhimu kwangu, lakini kuna vitu vinanipitia akilini kwangu. Nafikiri I'm not ready for the big commitment. I'm sorry.
But sina maana kwamba nataka tuone saa hizi. Ninaongelea future, Vanessa.
Yeah. Sam, I think we should stop seeing each other.
Ay, Vanessa, Vanessa, Vanessa.
And
Hakuna kipindi muhimu katika maisha yangu kama hiki.
hata mimi. And I wish you all the best. Dad, you know,
What?
I mean, nimeachana na Sam.
Ni kwa ajili yangu au mna mambo yenu wenyewe?
No, ni kwa sababu zangu tu. Ukweli nimegundua kwamba muda wangu wa kuanzisha mahusiano bado. Na nimeelewa kwamba unanipenda sana. Na ndio maana ulikuwa unanishauri kwamba njia ninayoipitia si sahihi.
Okay. Yeah, that's good. That's good. Now, I want you to concentrate kwenye studies zako ili uweze ku maintain position ambayo ulikuwa una maintain mwanzo.
Usiwe na wasiwasi baba. I promise stop disappoint tena.
You promise me?
Yes, I do.
Come here, good girl. Come here. Hata mama yako alipolala leo atakuwa amelala vizuri sana.